اللهم صل على محمد وآل محمد.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. As'adallahu ayyamana wa ayyamakum bidhikra milad amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu amirul mu'minin alayhi salam, fa innakum law ayantum ma qad ayana man mata minkum lajaza'atum wa wahiltum. Ndugu zangu, napenda kuwapa pongezi kwa utajo wa mazazi haya ya mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambaye si mwingine bali ni Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu sharif. Ali bin Abi Talib alayhi salam, katika maneno yake unaporejea katika Nahjul Balagha khutba ya 20, Amirul Mu'minin anatuambia maneno ambayo lau kwamba tungelikuwa ni wenye kuyafuata maneno haya, basi hakika yetu sisi tusingeliona hii dunia ina thamani yoyote kwetu sisi. Amirul Mu'minin anasemaje? Amirul Mu'minin anasema kwamba fa innakum law ayantum ma qad ayana man mata minkum lajaza'atum wa wahiltum wa sami'tum wa ata'atum, kwamba lau kwamba nyinyi mngelikuwa mmeona, lau nyinyi mngeona kile ambacho wamekiona wale ambao wametangulia, wale ambao mmewazika, wale ambao wamefariki katika nyinyi. Mtu anapofariki, mtu anapoingia kaburini, kile ambacho anakiona, lau kwamba nyinyi mngelikiona kitu hicho, mngeona ni jambo gani ambalo yeye analiona, basi hakika yenu nyinyi mngepatwa na hofu, mngelipatwa na mfadhaiko, mngelikuwa mnasikia kila ambacho Mwenyezi Mungu anawaambia. Wa ata'atum, vile vile mngelikuwa mnatii jambo ambalo Mwenyezi Mungu amewaamrisha, basi mngelifanya. Jambo ambalo Mwenyezi Mungu amewakataza, lile jambo mngeliacha. Lakini kwa sharti gani? Lau kwamba nyinyi mngeona lile ambalo wanaliona wale ambao wamefariki. Lakini Mwenyezi Mungu na Amirul Mu'minin anasema walakin mahajubun ankum ma qad ayanu, lakini kile ambacho wao wanakiona kimezuiwa kwenu nyinyi. Nyinyi hamuoni lile ambalo wale watu ambao wamefariki awali wanaliona. Lakini lau kama mngelikuwa mnaona ni mambo gani ambayo wanakutana nayo, basi nyinyi mngefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, mngemtii Mwenyezi Mungu, mngeacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Je, hii hijab, huku kuzuiwa kwetu ni moja kwa moja tutakuwa hatuoni au la? Amirul Mu'minin anasema wa qaribun ma yutrahu alhijab, na ni hivi punde tu, ni karibu hii hijab, hii pazia ambayo tumeekewa na Mwenyezi Mungu itakuja itaondolewa. Hii pazia inapokuja kuondolewa, sasa wewe mwanadamu anakuwa anaona ile hakika. Mwanadamu anakuwa anaona lile jambo ambalo sasa hana budi kuonana nalo. Ndiyo pale Mwenyezi Mungu katika Qur'an anapoiambia ile nafsi, anapotuambia kwamba wakati ule sasa mtu anaona yale mambo, anasema kwamba lau ungenirejesha mimi, kwamba katika muda mchache tu.
Lau ungelirejesha mimi katika muda mchache. Lakini wakati huo tena muda hakuna tayari. Kwa sababu gani anasema mja kwamba muda ule roho inatoka, kwamba lau ungenirejesha mimi katika muda mchache? Kwa sababu wakati ule anaanza kuona ile hakika, kwa sababu wakati ule anaanza kuona ule ukweli, anaanza kuona masiri yake, anaona kwamba yeye sasa anaelekea wapi, ni kipi ambacho alitakiwa kukifanya duniani na hakukifanya. Wa qaribun ma yutrahu lhijab, ni hivi punde tu hiyo hijabu itaondolewa, lile pazia litaondolewa. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile siku mwanadamu ameshafika siku ya Kiyama, anaona sasa ni mambo gani yaliyokuwa akiyafanya katika dunia. Anamwambia Mwenyezi Mungu anamwambia mwanadamu, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa umeghafilika wewe kutokana na ili jambo, ulikuwa unajishughulisha na dunia, haya mambo yote ulikuwa umeghafilika. Walakin fakashafna anka ghitaak, ile pazia ambayo ulikuwa nayo sasa hivi leo tumeiondoa ile pazia. Fabasaruka lyauma hadid, leo hii unaona, macho yako yanaona hakika sasa, lakini wakati ule hakuna tena marejeo. Lakini je, hii itakuwa ni dharia kwa mwanadamu? Mwanadamu aende kwa Mwenyezi Mungu, aende akamwambie kwamba mimi sikuweza kukutii, sikuweza kukuabudu kwa sababu nilikuwa sijui ukweli wa mambo uko vipi. Hii itakuwa ni hoja. Amirul Mu'minin anasema walaqad busirtum in absartum, hakika nyinyi mlionyeshwa lau mngelikuwa ni watu wenye kuona. Mlionyeshwa vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mitume, Mwenyezi Mungu ametuletea wajumbe, ametuletea mitume ambayo imekuja sisi kutuonya, ambayo imekuja sisi kutupa bishara ya kheri. Lakini je, sisi tulikuwa tunaona? Au ndio hao kwamba tulikuwa ni lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha. Watu wana macho lakini hawaoni kwa yale macho, wana nyoyo lakini nyoyo hazitambui kitu chochote. Mitume Mwenyezi Mungu ametuletea ije ituambie, ije ituhabarishe, ije itufahamishe kheri ni hipi na shari ni hipi. Lakini Amirul Mu'minin anasema in absartum wa usmi'tum in sami'tum, vile vile mkasikilizishwa lau ingelikuwa nyinyi ni watu wa kusikia. Wahuditum in hitadaitum, na wakaja watu wa kuwaongoza lau mngelikuwa ni nyinyi ni watu wa kuongoka. Wa bihaqin aqulu lakum laqad jahartukumul ibar, vile vile mimi ninawaambia kwa haki, ninawaambia kwamba hakika mawaidha mingi yamedhihiri kwenu nyinyi. Rejeeni katika kaumu zilizopita, kaumu Hud, watu wa Hud, watu wa Lut, watu wa Musa, angalieni ni jinsi gani kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wakijiona kwamba wao ni majabar katika ardhi. Mtu kama Firaun aliyekuwa amediriki kujiita kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu, lakini angalia mwisho wa siku ni yapi yaliyomkuta. Amirul Mu'minin anasema kwamba laqad jahartukumul ibar, haya mawaidha yalidhihiri kwenu nyinyi mengi. Wazujirtum bima fihi muzdajar, na pale ambapo palikuwa panahitaji kwamba nyinyi basi mkemewe, basi mkatazwe, mlikatazwa na mkaambiwa kwamba hili jambo halifai, ni baya, msililete. Wama yuballighu anillahi ba'da rusuli samai illa albashar. Vile vile Amirul Mu'minin anasema kwamba msije mkatarajia kwamba Mwenyezi Mungu atawaletea malaika, eti hao malaika ndio waje wawafanyaje, ndio waje wawafikishie nyinyi ujumbe wa Mwenyezi Mungu. La, ni mtu kama nyinyi ndio ambaye anakuja anawafikishia huu ujumbe. Mtume Muhammad anawaambia masahaba zake, ala innani ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi tu. Mimi na nyinyi hatuna tofauti. Tofauti ni kwamba uha ilayya, Basi mimi tu kwamba ninashushiwa wahai. Kwa hiyo walio wajumbe wote ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma kwetu sisi wote ilikuwa ni wanadamu katika kama sisi. Amirul Mu'minin anatuonyesha ni jinsi gani kwamba sisi hatutakikani kuipa dunia ihtimamu ya juu. Sisi hapa duniani ni sehemu ambayo inatakikana tuitumie hii dunia kwa ajili ya akhira. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika riwaya ambayo inanukuliwa kutoka kwake Mtume Muhammad anasema ad-dunya mazra'atun lil akhira, kwamba hii dunia sisi tuitumie ni kama chumo kwa ajili ya mavuno ambayo tutakuja kuyapata kule akhira. Ni kama shamba tulime, lakini tutegemee kwamba mavuno yetu tutakuja tutayapata hiyo siku ya mwisho, siku ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia fabasaruka liyauma alhadid, na siku ambayo Mwenyezi Mungu, mtu mwanadamu atakwenda kulalamika kwa Mwenyezi Mungu, lima hashartani a'ma, ni kwa sababu gani Mwenyezi Mungu leo hii umenifufua hali ya kuwa ni kipofu? Waqad kuntu basiran, na mimi nilikuwa nikiona siku kule duniani. Mwenyezi Mungu qala, anasema kumwambia huyu mwanadamu, atatka ayatuna fanasitaha, sisi tulikupa aya zetu ukazisahau. Wakadhalika lyauma tunsa, vile vile leo hii na wewe unasahauliwa. Ndugu zanguni, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na tuwe ni wenye kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza. Narudia tena kuwapa pongezi kutokana na mazazi haya ya huyu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.